Tosha, tumwongeze Bwana makofi ya shukrani. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa neema hii ambayo Bwana ametupa, na leo natamani tuangalie kidogo maagano yanayokuwepo kwenye ardhi ili ujue umuhimu wa kuombea ardhi. Na jana wakati tunatazama tuliona Biblia ikisema, Biblia ikizungumza wazi kabisa kwamba dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Kwa hiyo ardhi inaweza ikatiwa unajisi na watu waliopo, lakini ardhi inaweza ikafanyiwa viapo. Haya mambo yote ni muhimu kuyafahamu. Watu wanaweza wakainajisi ardhi kwa uchawi, kwa kumwaga damu, kwa kufanya mambo mabaya yoyote yale ambayo wewe unayafahamu. Lakini watu wanaweza wakaisemesha tu ardhi, wanaweza wakaifanyia tu viapo ardhi. Na ardhi ina masikio, inasikia. Ardhi inatunza kumbukumbu, inatunza kumbukumbu. Mungu atatupa neema, tutapita kwenye hayo maeneo yote, lakini nataka uelewe kabisa, ardhi inasikia, ardhi inatunza kumbukumbu, ardhi inaingia maagano, ardhi inatunza mapatano kabisa. Kwa hiyo kama kuna kiapo mtu amefanya na ardhi, mtu mwingine anapokuja kwenye hiyo ardhi ambayo kuna mtu mwingine alifanya viapo na hiyo ardhi, huyu mtu mwingine akitaka kubadilisha kitu chochote, lazima yeye awe na nguvu kuliko yule aliyefanya mara ya kwanza. Asipokuwa na nguvu kuliko yule aliyefanya mara ya kwanza, kile alichofanya yule aliyefanya mara ya kwanza kitaendelea kuwa na nguvu siku zote. Kwa kama ibada ya sadaka na kafara iliyofanyika ilikuwa na nguvu, hatokei mtu mwingine mwenye nguvu, basi ile ardhi inaendelea kuwa hivyo. Ziko familia kadhaa ambazo kiongozi wa familia aliwahi kuingiza ardhi kwenye maagano, na wengi wanafanya hayo maagano kwa kutokujua. Wengi wanasema kwamba analinda ardhi, wengine wanasema kwamba anaiweka wakfu ardhi, lakini kwenye madhabahu za giza kuna ardhi moja huku Machame, kiongozi wa ile ardhi yeye aliambiwa ili kuilinda ile ardhi afukie jogoo akiwa mzima. Kwa hiyo wakachimba, akamfukia jogoo akiwa mzima. Lakini yeye aliambiwa kwamba nayo maelekezo amepewa kwamba anaachilia nini? Ulinzi kwenye hiyo ardhi. Sasa bora afanye hivyo akiwa anaishi peke yake, lakini unakuta ni baba, ana watoto, ana wajukuu. Hakuna agano lolote ambalo shetani anaingia na mtu ambalo kesho alihitaji kitu alipo. Unapofukia mnyama akiwa mzima, tafsiri nyepesi, unaua. Ndio tafsiri nyepesi. Unapochinja mnyama, tafsiri nyepesi, unafanya kafara. Miungu haitafuti uhai bila sababu, inatafuta tu uhalali wa kujipatanisha. Yaani wewe mwenyewe kwa mikono yako ujipatanishe.
Upatanishe watoto, upatanishe familia. Sasa wengi wanafanyaga kwa kuto kujua. Mimi nimetoa mfano wa huyo kuku kwa sababu ndio nilikuwa ninafahamu hicho kitu na nilishiriki kuomba. Lakini viko vitu vingi sana ambavyo vinafanyika maeneo tofauti tofauti, na anayefanya anakuwaga kiongozi wa familia, kwa sababu anaamini anaiingiza familia kwenye nini? Kwenye ulinzi. Kumbe madhabahu za giza zinatafuta tu uhalali wa kuiingiza hiyo familia kwenye matatizo. Mwingine yeye kule Dar es Salaam aliambiwa achinje mbuzi dume, kile kichwa chake, yani amwage ile damu. Aliambiwa chinja mbuzi dume, mwaga damu kwenye geti, mwaga damu kwenye geti, alafu fukua. Ukishafukua kile kichwa na mapembe yake kifukie hivyo hivyo pale getini. Akaambiwa kwa kufanya hivyo anaweka nini? Ulinzi. Na kueleza vitu ambavyo nimeshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba na kuomba kwa ajili ya hizo familia. Sasa nini ninachotaka kukueleza kilichokuja kutokea baadaye? Kilichokuja kutokea baadaye. Na haitokeagi siku hiyo hiyo. Wewe unafikiri umefanya ulinzi. Kuna kitu nilikwambia kinaitwaga utimilifu wa nyakati, yaani kile mlichokifanya kina muda. Time of harvest, muda wa kuvuna. Mapepo yanaanza kuja kudai kwamba hii familia tuliwahi kuingia nayo nini? Maagano. Kuna vitu vinaanza kutokea kwenye hiyo familia ambavyo hamjawahi kufikiri. Kwa nini vitu kama hivi vitokee kwenye familia? Moja ya kitu ambacho kimetesa familia nyingi, unashangaa tu from nowhere mtu anaanza kuwa chizi. Mtu wa kwanza anakuwa kama kichaa, anakuwa kama chizi. Hamjakaa sawa, mtu wa pili. Hamjakaa sawa, mtu wa tatu. Sasa ni mara chache sana utakumbuka ni nini uliwahi kufanya kwenye ile ardhi. Bahati mbaya wakati mwingine unakuta kiongozi wa ile familia ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo kama hakuwa amemshirikisha mtu hapo, mpaka mpate ufunuo wa kujua kwamba kuna agano huyu mtu aliwahi kuingia na hii ardhi. Familia zingine watu wanaanza kudondoka kama maembe. Anadondoka wa kwanza, hamjakaa sawa, anadondoka wa pili, hamjakaa sawa, anadondoka wa tatu, hamjakaa sawa, anadondoka wa nne. Lakini ukienda kufuatilia, kuna agano mtu mmoja aliingia na madhabahu za giza. Zile madhabahu zina muda wake wa kuanza kudai, zina muda wake wa kuanza kudai kwamba hapa tuliwekeza, tunahitaji damu za hapa, hapa napo tuliwekeza, tunahitaji damu za hapa, hapa tuliwekeza, hapa tunahitaji akili zao, hapa tuliwekeza, hapa tunahitaji mabinti zao, hapa tuliwekeza, hapa tunahitaji vijana wa kiume. Kwa kuna familia unakuta zinapitia changamoto kubwa. Wewe fikiria familia nzima kuanzia kijana wa kwanza, kijana wa pili, kijana wa tatu, wote wavuta bangi, lakini wasomi. Wamesoma kabisa, lakini wavuta bangi, walevi wa kupindukia. Unajiuliza elimu walionayo na kitu wanachofanya ni vitu visivyoendana kabisa. Lakini sio wao, agano lililopo kwenye nini? Kwenye ardhi. Bwana asifiwe. Sasa mimi nimetoa tu mifano hiyo, iko mifano mingi sana ya vitu ambavyo watu wanafanya vitu vya ajabu sana kwenye ardhi. Wengine anafukia kitu ambacho hakijui, anapewa kitu na mganga, anaambiwa wewe kafukie tu, hujui unafukia nini. Mwingine alipewa lichungu, kaambiwa kalifukie hili lichungu pale nyumbani. Hivi kweli ni nani aliyekuroga? Usijue kabisa kwamba unaingiza hiyo ardhi kwenye matatizo, unaingiza hiyo ardhi kwenye mikosi. Unakwenda kabisa kwa unyenyekevu mkubwa, unachimba hilo lishimo, unafukia hilo lichungu. Nakumbuka Biblia imesema Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki miungu mingine, hataki miungu mingine. Yaani kama kuna mahali Mungu yuko tayari kupiga ni pale ambapo yule aliyetakiwa kumtumaini na kumtegemea anaenda kwenye madhabahu zingine. Hapo Mungu yuko tayari kuharibu na hasira yake iko tayari kuwaka kabisa.
Moja ya kitu ambacho kiliwahi kusababisha Eliya akaua zaidi ya watu 150 kwa moto ni kwa sababu mfalme alienda kwenye miungu mingine, tena mfalme wa Israeli. Eliya akasema ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli mpaka umeamua kwenda kwenye miungu mingine. Ile hasira ya Mungu ikawaka ndani ya Eliya, akawaambia wale watu, kamwambieni mfalme, hii kitu haiwezekani. Mungu amekasirika. Mfalme naye sana anajifanya kichwa ngumu. Kwani Eliya ni nani? Kwanza kamkamateni. Wameenda kumkamata Eliya askari 50. Walipofika kwa Eliya wakasema, wewe unayejifanya unajua sana kuongea, tumekuja kukukamata leo. Kisa Eliya ameuliza, kwa nini unaenda kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni na wakati kuna Mungu Israeli? Walipofika pale Eliya akasema, mmeniitaje? Mtumishi wa Mungu. Okay, kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu na nilikuwa napigania kitu cha Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni na uwateketeze wote. Alipomaliza kusema hiyo sentensi, moto ulishuka na walifyekwa wote. Alibakia huyu wa kutoa taarifa. Yaani Mungu anaachaga mmoja aende akatoe taarifa. Mfalme aliposikia akasema, wapi, hakuna kitu kama hicho. Unajua kuna wakati wafalme wanakuwaga na mioyo migumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kama hicho, askari nao wa kutosha, peleka kikosi kingine. Kaenda kikosi kingine, na wao wamefika kabisa kule, kama vile na wao vichwa vyao vimefungwa, na wao wakafanya kitu kile kile. Eliya akasema vile vile, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni uwalambe wote, ukawalamba wote. Okay, kwa nini Mungu anakubaliana na Eliya? Unafikiri Mungu anapenda kuua watu? Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu mwenyewe afurahii kufa kwa mtu mwovu. Anatamani huyo mtu agaili na kuishi ili baadaye afikirie toba. Lakini kwa nini Mungu anafika mahali pa kukubaliana na Eliya kwamba wafie kwetu? Ni kwa sababu ya wivu wake alionao. Anasema potelea kwa mbali. Akabakia mmoja, mmoja naye akaenda akatoa taarifa. Alipotoa taarifa, mfalme kichwa chake bado kigumu, katuma kikosi cha tatu. Wale kikosi cha tatu akasema, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika kwa Eliya wakasema, mioyo yetu na iwe na thamani mbele zako, e mtu wa Mungu. Ni kweli tumetumwa, lakini hatuko tayari kufa. Bwana asifiwe sana. Na hawa walisalimika. Hawa walisalimika. Lakini nilichotaka kukuonyesha ni kitu gani? Kama kuna mahali Mungu anapata hasira, anapata wivu, ni mtu anapokwenda kwenye miungu mingine. Mungu anapata hasira, na ndio maana Mungu anaweza akaikasirikia hiyo familia. Sio kwa sababu haipendi hiyo familia, anaweza akakasirikia huo ukoo. Uwepo wa Mungu usiwepo kwenye huo ukoo. Watu wote mkawa mnapita kwenye mapigo ya aina moja, mnapita kwenye mapigo ya aina moja. Ni mpaka atokee mtu atakayesimama kama kuhani, aanze kuipatanisha hiyo familia, aanze kuupatanisha huo ukoo, aanze kupatanisha hiyo ardhi na madhabahu ya wapi? Ya mbinguni, na kutubia uovu ambao umekuwepo kwenye hiyo ardhi. Na kama Mungu akimpa neema kujua nini kiliwahi kufanyika kwenye hiyo ardhi na kubatilisha kwamba Mungu, tunajitenga, hatuko pamoja na kilichofanyika, sisi sio sehemu ya kilichofanyika, tunakataa kitu kilichofanyika. Hayo maombi ya namna hiyo yasipofanyika, unakuta mnaendelea kuwa victim, mnaendelea kuwa watu wanaotumikia uovu ulioachiliwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta familia inapita kwenye mikwamo ya aina fulani. Huo mkwamo unakuwaga ni mkwamo wa familia. Unakuta familia yote yote wana vipawa, wana uwezo, lakini inafika mahali kila kitu kinafanya nini? Kinapukutika. Kuna familia moja walikuwa wananieleza, wanafamilia wote walikuwa wafanyabiashara, Wote wafanyabiashara wakubwa. Wengine wakaanza kuwa wanaleta mpaka magari makubwa kutoka Ulaya, wanayaleta. Wengine sijui wanaleta manguo kutoka China, Uturuki. Familia ikawa inaenda vizuri kweli. Utimilifu wa nyakati ulipofika, yule wa kwanza kabisa kila kitu chake kikaharibiwa. Yaani unajua inakuwaga kama moto unazimwa hivi. Mtu asikusimulie stori yake, inaweza ikakuumiza sana. Akikuonyesha vitu alivyokuwa anafanya, alafu uone na maisha anayoishi. Huyo baba aliishia kuwa mlevi wa kuokotwa kijijini. Yaani imebidi hata mjini hawezi ishi, imebidi arudi kijijini kwenye ile ile ardhi iliyokuwa imemshikilia. Na wao hawana habari. Kwa sababu unapofanya maagano na ardhi, ngoja nikueleze maana yake nini. Kunapofanyika agano na ardhi, maana yake kinachotafutwa ni nafsi za watu kukamatwa. Ukiona kitu kinachimbiwa kwenye ardhi, ukiona uganga unafanyika kwenye ardhi, maana yake yoyote anayekuwa na mahusiano na hiyo ardhi, nafsi yake ikamatwe kwenye hiyo ardhi. Ndio maana wakati mwingine tunapoomba tunalazimika kuziita nafsi zetu, kuzichomoa nafsi zetu kutoka kwenye maeneo ambako kulifanyika maagano ya miungu, maagano ya uchawi. Wengine wanakuta nafsi zao ziko kwenye milima huko, ndiko agano lilifanyika. Wengine nafsi zao unazikuta ziko kwenye mikahawa, kule kijijini kwenye mikahawa ndio nafsi yake iko kule. Ni sawa anaendelea na shughuli zake huku, lakini nafsi iko kule. Yaani kule ndio anaicontrol. Nini kinacho control? Lile tambiko, ile ibada, ile kafara, kile kilichofanyika pale. Mwingine nafsi yake iko kwenye kaburi la yule kiongozi mkubwa wa ukoo. Mwingine nafsi yake iko kwenye lile shimo waliloweka chungu pale, ndio majina yote yaliandikwa pale yakafukiwa. Kwa hiyo inategemea, lakini kila aina ya ibada inayofanyika kwenye ardhi ina lengo moja tu, kukamata nafsi za watu, kushikilia nafsi za watu. Kwa hiyo hawa watu wanawekewa mipaka na hawana habari, na ndio maana watu wengi sana wakivurugikiwa kabisa wanarudigi, huwa wanarudi. Akibaki mjini, ile roho inayotakiwa kutenda kazi akiwa kule inatenda kazi akiwa mjini. Kwa unakuta kuna familia ambazo kuna mtu ambaye alishafika kwenye level ya juu sana, lakini anaporomoka, anakuwa mtu asiyefaa. Ukiambiwa habari zake moyo unakuuma. Kwa kuna wengine ambao wanaishia kufa, wengine wanaishia kuwa walevi wa kupindukia, wengine wanaishia kuchanganyikiwa. Lakini ukifuatilia ni nini? Ni agano tu ambalo lilikuwepo kwenye ardhi na hakuna mtu aliyefanya nini? Aliyeshughulika nalo. Hakuna mtu aliyeshughulika nalo. Na mbaya zaidi, Biblia inasema hivi, Mungu huwa anapatiliza waovu maovu kwenye familia, kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo usije ukasema sisi tuko salama. Shughulika, kwa sababu kizazi cha tatu na cha nne kitakuumiza kama wewe usiposimama kwenye zamu yako. Na ndio maana unaona Mungu akisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataomba, watautafuta uso, wataacha njia zao mbaya, maanake watabatilisha kile kilichotamkwa, kile kilichofanywa. Ndio kuacha. Kuacha maanake kugeuka. Wataacha njia zao mbaya, maanake wataachana na hayo maagano, wataachana na hiyo miungu. Nini anasema? Nitaiponya nchi, maanake nitaiponya ardhi. Kwa hiyo kama ardhi inahitaji kuponywa, maanake hiyo ardhi inaumwa, maanake hiyo ardhi imenajisika. Mungu anasema lazima watu wake walioitwa kwa jina lake waanze kuutafuta uso, waanze kujinyenyekesha, waache kile kitu. Maana yake wajiondoe kwenye hilo agano, wajiondoe kwenye hilo patano, wajiondoe kwenye huo mfumo. Anasema hayo yakifanyika, Nitasikia kutoka mbinguni. Hayo hayajafanyika, sisikii. Na anasema nikisikia kutoka mbinguni nitaiponya nchi. Unaposoma sehemu nyingine anaeleza vizuri kabisa, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Nikatafuta mtu, sio watu, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele yangu mahali palipobomoka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nchi. Maana kwa ajili ya ardhi. Ili nisije nikaipiga hiyo ardhi kwa laana, nisije nikaipiga hiyo ardhi kwa mapigo. Sasa angalia, ardhi ambayo ina maagano ya miungu tayari iko chini ya utawala wa nguvu za giza. Mungu naye anakuja anaikasirikia hiyo ardhi, anaachilia laana. Unakuwa mgeni wa nani? Huku kuna madhabahu za miungu zinakushikilia, huku kuna laana imeachiliwa. Nani anayezaliwa hapo anakuwa salama? Bwana Yesu asifiwe. Nani anayefanya biashara hapo anakuwa salama? Anaweza kuonekana yuko salama kwa kipindi fulani, kwa kipindi tu, lakini kuna siku wanakuja wanachinjwa watoto wote kwa mara moja. Tokea ajali moja inafyeka wote. Naye anakuwaga ni majonzi na simanzi ya hali ya juu sana. Na baada ya hapo watu kwa sababu wanakuwa wamefungwa macho, wamefungwa masikio, hakuna hata mtu mmoja anayesema hebu turudi tufuatilie kule nyumbani, ni nini kimewahi kufanyika? Inawezekanaje familia wote tuchinjwe kwa mara moja? Inatokea au ni ajali ya basi au ni ajali ya gari binafsi. Shetani anatafuta tu kitu cha kuwapiga, au unatokea ugonjwa, unaanza kumla mmoja baada ya mwingine. Ukifuatilia kwenye ardhi kuna nini? Kuna maagano na miungu, alafu wakati huo huo kuna laana ya Mungu. Kwa lazima yale maagano na miungu yavunjike, alafu laana ya Mungu iondoke, ile ardhi iponywe. Kwa hiyo ardhi ipelekwe hospitali. Anasema nitaiponya nchi, nitaiponya nchi. Wakati anazungumza na Sayuni kwenye ile Isaya 62, tuliona akimweleza Sayuni, anamwambia hivi, kwa ajili yako sintanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yako itakapotokea kama mwangaza. Haya ni maneno aliyokuwa anayazungumza kwenye ile Isaya sura ya 62. Anasema hata haki yako itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wako kama taa iwakayo. Sintanyamaza, sintatulia, hata haki yako itakapotokea. Ukiendelea kusoma, anasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Kwa haya yote anayoyasema, haya yote anayosema kwamba haki yako nitairudisha, taa yako nitairudisha, utukufu wako kwa mataifa nitaurudisha. Haya yote yamezuiwa na nini? Ardhi. Kwenye ardhi kuna nini? Kuna ukiwa. Kwenye ardhi kuna ukiwa. Ukiwa maana yake nini? Ukiwa maana yake upweke. Kwa hiyo agano lililoko kwenye ardhi ni agano la ukiwa. Huyu mtu anayetokea kwenye hiyo ardhi awe mpweke, awe mtu wa kuishiwa, asiwe na kampani, asiwe na kampani ya watu sahihi. Ndio maana ya ukiwa. Usiwe na mtu wa kukufariji, usiwe na mtu wa kukuonyesha njia, usiwe na mtu wa kukusaidia usikwame.
Anasema nchi yako haitakuwa tena nini? Ukiwa. Manake kumbe hiyo spirit, hiyo roho inaachiliwa kutoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Kwa hiyo taa ya huyu ndugu imezimwa, haki yake imechukuliwa, utukufu wake umeondolewa. Shida nini? Ardhi. Ardhi inaachilia nini? Ukiwa. Kwa hiyo ardhi ikiwa na ukiwa, usije ukafikiri utakuwa na kibali. Maanake kunakuwa na hali ya kukataliwa ambayo inatokea kwenye nini? Inatokea kwenye ardhi. Kwa unajikuta tu ni mtu aliyeachwa. Wanakuacha hata bila sababu. Mambo ya muhimu hawakupi taarifa. Mambo ya msingi hawakushirikishi. Unaachwa mpaka kwenye safari za ofisi. Na unafanya kazi kwenye ofisi hiyo hiyo. Jina lako linakuwa halipo kwenye wale wanaotakiwa kulipwa. Lakini uko hapo hapo. Lakini uko hapo hapo. Mambo yote ya baraka hukumbukwi. Yale ambayo hayana maana unakumbukwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali umepatanishwa na ardhi, na ile ardhi roho inayoachilia ni roho ya ukiwa. Kwa hiyo lazima ile ardhi ambayo wewe umefungamanishwa nayo, lazima ile ardhi ambayo wewe umefungamanishwa nayo iponywe. Lazima ile ardhi iponywe. Ile ardhi ikiponywa, na wewe unapona. Kwa anazungumza vizuri kabisa, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena. Lile neno haitaitwa tena, maanake ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hicho ndio kifungo kilichokuwa kimekuwepo. Kwa nchi yako haitaitwa tena. Kwa lazima umuombe Mungu mpaka ufikishe hayo maombi kwenye level ya nchi yako kuto kuitwa tena ukiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu waanze kukufurahia tena, wakukumbuke tena, kibali chako kirudi tena, taa yako iwake tena. Na Mungu amesema hatotulia, hatonyamaza, ataendelea kukusemesha ili uchukue hatua. Ili uchukue hatua. Haya maagano yanayokuwepo kwenye ardhi, ndugu zangu, ni vitu very serious. Mtu asije akakudanganya. Ni vitu havifundishwi mara kwa mara, lakini unavihitaji kuliko maelezo. Hakuna mafanikio wewe unayapata nje ya ardhi au ya nyumbani kwenu au ya mahali unapofanya shughuli zako. Usifanye mchezo na hizo ardhi mbili. Nyumbani kwenu kwa nini? Kuna kiongozi wa familia ambaye alikuwa hajawahi kumjuaga Mungu huko, akaiingizaga ile ardhi kwenye shida. Lazima kuishughulikia kwa maombi, lazima kuishughulikia kwa maombi, kukataa ile mipaka na yale maagano. Kuna vitu vya mila vimefanyikaga kule na hamna habari. Na wengine nywele zenu za kwanza kabisa zilifukiwaga kule. Kwa sababu gani? Ilikuwa mila. Nywele za kwanza za mtoto leta hapa, wakafukia kule. Kwa nini walichukua nywele? Maanake walichukua akili ya mtoto ya kwanza, maarifa yake ya kwanza, ujuzi wake wa kwanza, kibali chake cha kwanza. Badala ya mtoto awe limbuko kwa Bwana, akawa limbuko kwenye madhabahu za giza. Biblia inasemaje? Mheshimu Bwana kwa malimbuko, si ndio? Kwa hiyo badala ya mtoto kumheshimisha Mungu, mtoto akaheshimisha madhabahu za kuzimu. Alafu Mungu anakasirika, anakuwa na hasira. Mashangaa ghafla milango ya mtoto ya ufahamu na maarifa inafungwa. Mtoto anaanza kufanya vitu vya ajabu. Mwanzoni anaweza akaenda vizuri, baadaye kinakuja kutokea kituko mtoto anafanya. Watoto mnaweka mikono kichwani, huyu ni mtoto wa nyumba hii, ndio amefanya hivyo. Mwisho kuona mtoto anaenda chuo kikuu mwaka wa kwanza mpaka wa tatu hajaingia darasani, na mnalipa ada. Na mnalipa ada mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu mtoto hajakanyaga darasa, na anawapigia simu, tunaendelea vizuri, masomo yanaendelea. Na siku ya graduation anawaita, Anazima joo la wenzie, anavaa. Rafiki yangu mmoja alinisimulia hicho kituko kilitokea kwa mdogo wake. Anasema tumefika mpaka pa ni graduation. Kumbe kijana kaazima joo, hajawahi kanyaga darasani. Sasa kaka yake anamuuliza, mbona jina lako aliko kwenye roster ya kile kitabu? Akasema wamesema kulitokea changamoto, wataweka sawa. Hakunaga kitu kama hicho. Walipoanza kufuatilia ndio wanakuja kugundua huyo mtu hakuwepo hata kwenye orodha ya watu waliokuwa wanasoma. Ila alikuwa anakaa around chuoni. Kwa hiyo anajua kila kona ya chuo. Sasa unaweza ukajiuliza, kama hakukuwa na hofu yoyote ndani yake mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unafikiri hiyo akili iliyokuwa inafanya kazi ilikuwa ya kwake? Hiyo akili ilikuwa sio ya kwake. Lazima kuna mahali kuna kitu kingine kilikuwa kimefanyika. Kwa hiyo ninachoeleza ni kitu gani? Unakuta ni agano lililofanyika miaka 20 iliyopita, miaka 19 iliyopita au miaka 25 iliyopita, ndio agano ambalo sasa linataka kuhakikisha kile kitu kilichofanyika kule kinatokea. Kwa ninachoeleza ni kitu gani? Naeleza umuhimu wa kujiachanisha na hayo maagano, kujiachanisha na hayo miungu. Na kwenye mambo ya mila, kwenye mambo ya ardhi za mahali tunakotoka, wako very smart. Na wao pia walikuwa wanafanya kwa kutokujua. Ndio maana ni vizuri Mungu kukupa ufunuo juu ya kila mila inayofanyika, ili pia ujue umuhimu wa kujiachanisha na hivyo vitu. Wewe wanataka kucha za mtoto za kwanza za nini? Kucha za mtoto za kwanza za nini? Wazipeleke wapi? Lakini wao wanajua, wanazifukiaga eti. Ukiona wanachukua kucha zako mahali popote, ukiona wanachukua kucha zako, wale wanaume mnaoenda saluni mnakatwa kucha, usifanye huo upumbavu. Hujui zile kucha zinapelekwa wapi. Usikubali kucha zako zikachukuliwa, zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Wale waliokuwa wanachukua kucha, kucha zinatoka kwenye mikono. Mikono ni lango lako, mikono ndio malango. Mkono wa kulia ni lango lako la siku. Kucha zako zote zimechukuliwa za lango lako la siku. Mkono wa kushoto, lango lako la utajiri na heshima. Kucha zote zimechukuliwa kwenye lango la utajiri na heshima. Hujui zimepelekwa wapi. Haya, kule kwenye mila walikuwa wanazifukia, na wale wazee wa mila wenyewe walikuwa wanajua wanazifanyia kitu gani. Alafu kesho unakuja kushangaa jinsi ambavyo vitu havifanikiwi kwenye mikono ya huyu mtu. Vitu havifanikiwi kwenye mikono ya huyu mtu. Walikuwa wanadai vitovu, wanaenda wanavifukia, au kwenye kaburi la ukoo, au kwenye eneo la matambiko, eneo la ibada. Wao walikuwa wanajua wanafanya kitu sahihi, lakini wanapochukua kitovu, maana yake wanatempa na uhai, uzao. Kwa hiyo wanatengeneza uhalali na mamlaka juu ya uzao. Hakuna mtu ambaye kitovu chake kimechukuliwa kule kijijini ambaye atasema tofauti na wanayoyasema kule. Hata ukiwa mjini, wakipiga simu, tumesema. Hamna chaweni Mkristo, hamna sijui chaweni kitu gani, unageuka. Kwa nini? Kwa sababu huo uzao wana control kwenye ulimwengu wa roho, na wao ndo wanaoamua uzao wa watu wote utakaoendelea kutokea uwe chini ya hiyo mamlaka, uwe chini ya huo utawala. Sasa vitu kama hivyo vilifanyika, walifanya kwa kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine mpaka leo wanafanya. Ndio maana nakwambia usifanye mchezo na ardhi ya mahali ulikotoka. Ardhi ya mahali kulikotoka ina nguvu. Ina nguvu sio kawaida. Ina nguvu ya kukurudisha kule. Haijalishi huku mjini umekaa kiasi gani, una nguvu kiasi gani, kule ndo wana remote. Kule ndo wana remote. Kama hautojiachanisha na yale maagano na yale mapatano ya kule. Lakini na huku uliko, kama na kwenyewe kuna maagano mengine umeingia kwa kutokujua, umefika kwenye eneo, kama hayo maagano ni ya kimazuio, hauvuki hapo. Na ndio maana wengine wakifeli mjini wanaenda kujipanga kijijini. Alafu ndo wanarudi tena wapi?
Wanarudi tena mjini, lakini hawajipangi kwenye madhabahu za Mungu. Wanajipanga kwenye madhabahu za giza. Ndio maana umeonaga wale watu wanaendaga kuomba kwenye makaburi kama vitu vyao havijaenda sawa mjini. Sasa amesafiri bwana, ameenda wapi? Amerudi Bukoba. Amerudi Bukoba. Kuna nini? Sasa amesema anaenda mara moja. Alafu unamuuliza rafiki yake wa karibu, anasema bwana wewe, ameona vitu vyake haviendi sawa, kwa hiyo ameamua kwenda kwenye kaburi la babu yake. Ameenda kwenye kaburi la babu yake kufanya nini? Eti ameenda kumuomba babu yake. Babu vipi, mbona vitu havieleweki? Akati angeweza kuliita jina la Bwana akiwa hapa hapa mjini na nguvu za Mungu zikashuka zikamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini ameamua kufanya kitu cha namna hiyo? Ameamua kufanya kitu cha namna hiyo kwa sababu tayari ile madhabahu ya kule ina nguvu juu yake. Nimeyaeleza haya kwa sababu nataka uelewe nguvu iliyoko kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wewe unapojenga nyumba yako, unaponunua kiwanja, hakikisha unajenga madhabahu ya Mungu kwenye hiyo ardhi. Na hiyo madhabahu haijengwi siku moja, inajengwa na kujengwa na kujengwa. Unaiombea na kuiombea na kuiombea na kuiachilia sadaka na kuiachilia sadaka. Semesha hiyo ardhi, hii ardhi iwe upande wangu. Pale unapolaza kichwa chako, hakikisha ni madhabahu ya mbinguni. Anatufundisha hivyo Yakobo. Alisema mahali hapa ni mlango wa wapi? Wa mbinguni. Pale unapolala wewe, hakikisha ni mlango wa mbinguni. Pasemeshe kila wakati, paombee kila wakati, patamkie kila wakati, achilia damu ya Yesu kila wakati. Zunguka hiyo nyumba, zunguka hilo eneo, lisemeshe, liombee. Pawe mlango wa mbinguni. Jiachanishe na ardhi ambayo haukubaliani nayo. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mambo ni mengi kwenye eneo la ardhi, lakini nimesema niyaseme hayo machache. Mungu akitupa mlango tutaendelea tena kesho kuangalia baadhi ya maeneo ya msingi, lakini nimesema nikueleze hivyo vitu ili unapoomba ujue namna ya kuomba, ujue namna ya kujiachanisha. Na kwa sababu hiyo, siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum, na kama unaona unaweza ukaja na udongo wa mahali unapoishi au unapofanyia biashara, unaweza ukabeba udongo kidogo. Naomba usilete ndoo ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka tu udongo kidogo kwenye kabasha, kidogo tu, kidogo tu, na sio lazima kwa yule ambaye anataka maombi ya aina hiyo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tutafanya hayo maombi na huo udongo. Tutafanya maombi na huo udongo. Kama kuna madhabahu ziko hapo zinafunga milango yako, zinazuia kibali chako, nguvu za Mungu zikapite. Biblia inasema na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapolituma neno lake, maana yake anataka kutuponya, anataka kutuondoa kwenye eneo lolote la maangamizi. Kwa nimesikia Roho Mtakatifu ananisemesha sasa hivi, kwa hiyo hata sio kitu nimekipanga. Lakini kama utasikia amani ya kufanya hivyo, unaweza ukafanya hivyo. Usiposikia sio lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunachotafuta ni nini? Kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuweka, au unafanya biashara, au unalima, au kwenye eneo ambalo unaishi, pajengwe madhabahu ya Mungu aliye hai, na nguvu za Mungu ziwe na nafasi ya kuoperate hapo. Zile madhabahu za miungu zisiwe na mamlaka juu yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hapo ndipo utakapostawi na kuchanua. Lakini kama kuna madhabahu nyingine inayotenda kazi na wewe uko kwenye madhabahu nyingine, kwa nyie siku zote mko kwenye mashindano hivyo, mko kwenye mashindano hivyo. Kwenye maeneo ya namna hiyo lazima madhabahu moja ife. Lazima madhabahu moja ianguke, afu madhabahu moja isimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana miungu ya Baali ilikuwa lazima siku ile moto ushuke, hiyo biashara ifanye nini? Iishe. Hiyo biashara iishe. Na nitakupitisha kwenye mistari ya kuvunja hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na namna ya kusimama kwenye zamu yako kuhakikisha hizo madhabahu zinavunjika. Tunamwamini Mungu. Mungu ni mwaminifu, hatupi somo bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tutasema neno kwa ajili ya ardhi ya nchi ya Tanzania, ili damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya ardhi ya Tanzania. Unapoomba peke yako, Mungu anapokupa nafasi ya kuomba peke yako, usiache kusemesha ardhi ya Tanzania. Isemeshe hii ardhi. Isemeshe hii ardhi.
Kuna vitu vimefanyika kwenye hii ardhi. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yetu kama taifa, ikanene mema kwa ajili yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Bwana. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Kwa kuwa siku ya kesho itakuwa ni maombi ya sadaka, basi unaweza ukapata pia bahasha baada, wakati wa kutoa sadaka utapata pia bahasha kwa ajili ya maombi hayo. Pale nyuma pana vitabu, vitabu viko vinapatikana. Jitahidi kupata nakala yako. Kama hukupata hivi vitabu, jitahidi kupata na kutia moyo. Ili somo tunalojifunza liko kwenye kitabu kinaitwa Ukombozi. Kwenye kitabu cha Ukombozi nimeeleza sana maagano yanayofanyika, na nimetoa na mifano mingine hii niliyokuwa nasema iko kwenye hiki kitabu kinaitwa Ukombozi. Kuna mtu amenyosha mikono, minyororo imekatika hapo, kwa hiyo kitakusaidia. Lakini kitabu cha maombi ya vita kipo pia kinapatikana. Unaweza ukapata nakala, Uongozi wa Roho Mtakatifu, Ukombozi wa Fikra, Maamuzi. Lakini flash zile zilibaki kidogo, ziko pale, ni shilingi 20,000, unaweza ukapata flash. Bwana asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukaomba somo specific, maana tumegundua haya masomo hayajai pia kwenye flash moja. Kwa unaweza ukaomba kipengele ambacho wewe unakitaka ukawekewa pia kwenye nini? Kwenye flash. Bwana asifiwe sana, kwa ajili ya kuendelea kufuatilia na kufuatilia kwenye hilo eneo. Unajua Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa unapoendelea kusikia na kusikia, Mungu anaendelea kukupa ufunuo, anaendelea kukupa ufunuo na unakuwa unajua kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaita msaada, ninaita nguvu, ninaita uweza wa damu yako Yesu. Ninaita nguvu za jina lako Yesu juu ya mwili wangu, juu ya jina langu. Umesema kwenye neno lako, ile haki yangu iliyopotea utairejesha, ile taa yangu iliyozimishwa na maagano ya miungu ya uchawi, kwa damu ya Yesu umesema utairudisha kwa jina la Yesu. Umesema nchi yangu haitaitwa tena ukiwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo najitenganisha, ninajiondoa kwenye kila agano lililoachilia ukiwa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kila agano la ardhi lililoachilia mateso, fedhea, aibu kwenye maisha yangu, leo navunja hilo agano. Kila agano lililoachilia roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, roho ya hasara, roho ya upweke, roho ya kuishiwa, roho ya kukaukiwa, kila agano la ukiwa nalikataa, nalikataa, nalikataa kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu. Kiungo chochote kilichochukuliwa kwenye mwili wangu wakati wa kuzaliwa kwangu kikaingia kwenye maagano ya uchawi na miungu, leo kwa damu ya Yesu navunja hilo agano, nakataa hilo agano, nabatilisha hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile ardhi iliyoifunga nafsi yangu kwa damu ya Yesu, leo iachie nafsi yangu, iachie nafsi yangu, iachie nafsi yangu. Ile ardhi iliyoufunga mwili wangu leo iachie mwili wangu kwa damu ya Yesu. Ile ardhi ninayofanyia kazi, ninayofanyia biashara, naachilia leo hiyo damu ya Yesu kuvunja maagano, kuvunja viapo, Vyote vilivyofanyika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu sasa, endelea kuachilia damu ya Yesu sasa. Biblia inasema hautaitwa tena ukiwa, hautaitwa tena aliyeachwa, hautaitwa tena aliyedharauliwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaachilia moto na damu ya Yesu, ninaachilia moto na damu ya Yesu, ninaachilia moto na damu ya Yesu juu ya hiyo ardhi iliyomshikilia. Hiyo ardhi imwachie sasa, hiyo ardhi imwachie sasa, hiyo ardhi iliyomfunga, hiyo ardhi iliyozuia kibali, hiyo ardhi iliyozuia jina, hiyo ardhi iliyozuia nafasi, imwachie sasa. Hiyo ardhi inayokataa asiinuliwe, inayokataa asipate cheo, inayokataa asiwe na mali, hiyo ardhi inayokataa asiwe na ndoa, hiyo ardhi inayokataa asiwe na watoto, hiyo ardhi inayokataa leo ninaipelekea damu ya msalaba, ninaipelekea damu ya mwana kondoo, ninaipelekea damu ya msalaba, ninaichomoa hiyo nafsi yake kwenye ile ardhi, ninaichomoa nafsi yake kwenye ile ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ardhi haitakuwa na nguvu juu yake, hiyo ardhi haitakuwa na nguvu juu yake, hiyo ardhi haitakuwa na nguvu juu yake kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Hataitwa tena aliyeachwa, wala hiyo ardhi haitaitwa tena ukiwa. Hiyo ardhi ya nyumbani kwake haitaitwa tena ukiwa. Hiyo ardhi ya eneo la biashara haitaitwa tena ukiwa. Nabadilisha identity kwenye ulimwengu wa roho, nabadilisha identity kwenye ulimwengu wa roho, nabadilisha utambulisho wa hiyo ardhi, nabadilisha utambulisho kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nabadilisha huo utambulisho. Hiyo ardhi haitakuwa tena mauti, hiyo ardhi haitakuwa tena magonjwa, hiyo ardhi haitakuwa tena balaa, hiyo ardhi haitakuwa tena mikosi, mikosi haitaachiliwa, hiyo ardhi haitakuwa tena mlango wa kuachilia mambo mabaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninafungua mikono yake, ikiwa ilifungwa mahali popote, ikiwa kucha zake zilichukuliwa popote zikaingizwa kwenye maagano, nafungua hiyo mikono. Ikiwa kuna eneo lolote alinawa maji, yale maji yakaachilia unajisi kwenye mikono yake, isiwe na matokeo, ninaponya hiyo mikono kwa damu ya Yesu. Ikiwa mahali popote nywele zake zilitumika kufunga ufahamu, kufunga akili, kufunga mawazo, kufunga maamuzi, kufunga vipaumbele, leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo, nafungua hicho kichwa, nafungua huo ufahamu, nafungua hizo akili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa kuna mahali popote utayari wake ulichukuliwa, uliibiwa, damu ya msalaba ipite kwenye hiyo miguu iliyoibiwa utayari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narejesha hiyo neema, hiyo nguvu ya msalaba, hiyo nguvu ya msalaba, hiyo nguvu ya msalaba. Neno lako limesema ulidhihirishwa upate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Tena ulimhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza ukamwingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako. Wewe ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Pigana vita ya biashara yake, pigana vita ya kazi yake, pigana vita ya jina lake, jifunue mbele yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Milango yake ianze kufunguka kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango yake ianze kufunguka kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Na nakataa huo ukiwa kuanzia sasa. Ninamrejeshea hicho kibali, namrejeshea hiyo nafasi, namrejeshea hiyo heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Raposekerenderebo sakoria bakoria riko ripo sekerenderebo saya.
Bwana Yesu, kila sadaka ambazo zilifanyika, ambazo zinafanyika kwenye ardhi, sadaka za siri, sadaka za wazi zinazofanyika kwenye ardhi, tukufunga kibali chake, tukufunga jina lake, tukufunga nafasi yake. Baba, hizo sadaka nazibatilisha kwa moto, nazibatilisha kwa moto, nazibatilisha kwa moto, nazibatilisha kwa moto. Hazina mamlaka juu ya ufahamu, hazina mamlaka juu ya kibali, hazina mamlaka juu ya nafasi ambayo Bwana umempa katika jina la Yesu. Lile kusudi alilolibeba lisimame litimie kwa damu ya Yesu. Hizo sadaka zilizofunga afya katika jina la Yesu, ninaachilia damu yako juu ya afya, damu yako juu ya afya. Ponya e Bwana, fungua hilo tumbo lisilozaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia uponyaji kwenye hilo tumbo, achilia uponyaji kwenye hiyo miguu, achilia uponyaji kwenye hiyo mikono, achilia uponyaji kwenye hayo macho, kwenye hayo masikio, achilia uponyaji e Bwana kwenye hiyo shingo. Damu yako ipite, ipite kwenye huo moyo, uwe mzima kuanzia sasa. Hiyo sukari ikae sawa, na batilisha hiyo sukari ya kipepo, ya kichawi, ya kishirikina, iachie mwili wake kwa jina la Yesu. Hiyo kansa, hivyo virusi vya HIV katika jina la Yesu havina mamlaka juu ya huo mwili, ninavisambaratisha kwa moto na damu ya msalaba. Ninaachilia hiyo nguvu ya uponyaji, hiyo nguvu ya uponyaji. Baba, ulisema kwa kupigwa kwako amepona, amepona, amepona. Ninatangaza uponyaji kwa damu ya Yesu, natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu, natangaza uponyaji kwa damu ya Yesu, natangaza uzima kwa damu ya Yesu. Raposekerenderebosaka, popote atakapokanyaga nyayo za miguu yake leo, Baba, ninaachilia nguvu zako juu yake. Ule upako uliokuwa juu ya Joshua ninauachilia juu yake, e Bwana, akafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akamiliki, akatawale, akauone mkono wako leo. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.